Sisi katika mji wetu wa Pwani tuliikimbilia dunia tukaiacha dini. Tulipoiacha dini, dunia hatukuipata. Wenzetu waliikimbilia dini wakaiacha dunia. Baada ya kuikimbilia dini, dunia ikawafuata. Tuko pamoja? Ukikimbilia dini, dunia itakufuata automatic. Lakini ukikimbilia dunia ukaiacha dini, na hiyo dunia yenyewe pia itakuacha. Na leo ndio tumekuwa na challenge mpaka kwa watoto wetu hawasongi mbele katika masomo, likionekaniwa halielewi elewi, ndio sasa watu Waislamu wanakumbuka tumpelekeni tahfidhi. Apelekwa tahfidhi, alikuwa haelewi kule shule. Ndio watu wanakumbuka, unajua ukimpeleka tahfidhi akili yake itafunguka, mati atakuwa anajua. Sasa pia ushaharibu lengo. Lengo la kuhifadhi Qur'ani ni kwenda kuelewa maths ama social studies ama and whatever. La, sio lengo hili. Lengo la kuhifadhi Qur'ani ni kuhifadhi sheria ya Allah tabaraka wa taala. Imefikia hapo. Sasa baadaye watu wana regret. Unajua watoto wetu tukiwasomesha Qur'ani watafungukiwa. Tumechelewa. Wenzetu walitangulia na hakuna haja ya kuwataja. Kila mmoja ana macho ya kutizama na kuona. Watu ambao zamani tuliwaona wako chini, leo ndio wamekuwa ni watu wakubwa. Leo ndio wamekuwa. Kwa sababu gani? Walikimbilia dini, dunia ikawafuata. Sisi tukaikimbilia dunia, tukayakosa yote. Kwenye dini hatumo na kwenye dunia pia hatumo. Tunapowapeleka watoto wetu university yoyote ile, yoyote ile iwayo, tumwangalie mtoto wetu huyu, tusiangalie dunia yake tu. Yule akienda akisomea kadha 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 atakuja kuwa kadha kadha kadha. Tusiliangalie hilo, tuangalie na maslahi yake ya dini yake. Na kuangalia maslaha ya dini ya mtoto wako ndiyo jambo linalopendekezwa zaidi kuliko kuangalia dunia yake, kwa sababu mtoto akipata dini yake, wallahi alazim, na dunia yake itakuwa iko karibu na yeye. Hilo halina mjadala. Kijana yoyote atakayepata dini yake, msichana yoyote atakayepata dini yake, dunia yake iko mbele yake.